Na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amekashifu wale wanaojihusisha na ufisadi humu nchini, akisema ongezeko la ufisadi limewakosesha vijana wengi kazi. Atwoli alisema haya baada ya kurejea kutoka Algeria ambapo juhudi zake za kupigania haki za wafanyikazi barani Afrika zilimwezesha kutunikiwa heshima ya kipekee na rais wa Algeria Abdelaziz Bouteflika inayofahamika kama highest distinction.
And what we are doing, it jeopardizes our country. It makes Kenya not to create employment, to spur economic growth, and absorb the young men and women coming out of our institutions of high learning on daily basis. It is because of the few lords of impunity. I promise them that the wheels of justice grind slow, but one day the wheels of justice will roll over them. Sasa kama iko mtu alisaidia Uhuru kuwa president, kama iko mtu alisaidia Uhuru kuwa president, President Uhuru must do away with him. I'm an elder. Kuna pahali unaweza kunipeleka. For him to get a second term, for Kenya to remain stable, for Kenya to eradicate corruption.